Heavenly Father, we come before you this evening. I say thank you because of the gift of life. Thank you for this opportunity that you have given me to share your word. Use me as a vessel. In the mighty name of Jesus Christ, I do pray and believe. Amen. So this evening, I would like to share about waking up from a comfort zone. So many a times we are stuck in a position ambayo tumefinyiliwa mahali mpaka tunaona ni kama hapo ndio tunafaa tukue. Yani hatutaki kutoka mahali kwenye umefinyiliwa, lakini imefika mahali mpaka unaona hapa niko sawa vile niko. So jioni ya leo ningependa kuzungumzia hiyo jambo. Ningependa tuende kwa kitabu cha Genesis 39 verse 8. This is the story of Joseph. Sitasoma yote. The story of Joseph, nitaanzia verse 8. The Bible says, he refused with me in charge. He told her, "My master does not concern himself with anything in his house. Everything he owns, he has entrusted to my care. No one is greater in this house than I am. A master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How then could I do such a wicked thing and sin against God?" So, nitaachia hapo, but the story continues. So this is the story of Joseph in Potiphar's house. Joseph after ameshikwa na kupelekwa prison, alipewa kazi in the house of Potiphar, and Potiphar entrusted him kwa kazi yote ya nyumba. And Joseph alipatikana in a chance that akona the wife peke yake, the wife of Potiphar in the house. So Potiphar's wife asked Joseph if she could sleep with her, but Joseph refused. So this alikuwa in a position that tayari ako anafanya kazi kwa nyumba ya the king, na hapo hivyo ako na privileges mingi, and at the same time Potiphar's wife hiyo ni kaa favor alikuwa amempea. Angekuwa kwa hiyo nyumba hata saa zingine hangefanya kazi, kwa sababu kama angekubali, lakini ingekuwa ni a sin before God, na ingekuwa anakaa maisha like luxury, lakini kwa sababu aliamua that I'm not going to stay in comfort na nimkosee Mungu. So sometimes tunakuwa in a position that unaona tu it's a sin, but kwa sababu you are comfortable with it unaamua kuendelea nayo. Joseph alikuwa in that situation, but alichoose not to be in his comfort kwa sababu it was not the will of God. Another thing in Matthew 5:25, this is a woman who had the issue of blood. This woman bled for 12 years, and these 12 years this woman aliuza vitu mingi ndiye apate matibabu. Alitembea kwa watu wengi, lazima alisikia ni kupelekeko, alipelekwa, alitumia pesa mingi, alikosa marafiki. So this woman alikuwa amefika at a point yenye sasa anaona this is the end, haoni kama ni kama nitapata anything, yani nitapata, nitatoka kwa hii situation. Alifika point yenye yani amefika mwisho. So alisikia that Jesus alikuwa anapita mahali, na kwa situation yenye alikuwa nayo alikuwa amechoka. So alichukua hii jukumu la kutoka mahali ambapo alikuwa. Angekuwa tu anasikia ati Jesus anapita, na angekuwa anasema ati nimeenda kila mahali, mi sioni kama nitapona. Lakini hakupenda situation yenye alikuwa nayo. Alitoka hapo kwenye alikuwa na kuenda kumtafuta. So alitoka from a comfort zone kuenda kutafuta miujiza yake mwenyewe. Akaenda akasema that mimi nikiguza tu pindo lake na nitapona, kwa imani yenye alikuwa nayo, na ikafanyika. Kitu ingine ni in the book of Mark chapter 10 verse 46, the blind Bartimaeus. The blind Bartimaeus alikuwa anakaa hapa mahali Akiomba, akibeg. Yani ni kama hakuwahi ona kaa kutakuwa na hopes kabisa, kwa sababu amekuwa kwa hii situation, yani hajaona, amekuwa tu yani kazi ni kuomba, yani mpaka imekuwa lifestyle yake. Yani kwa mind yake ilikuwa tu siku moja nitakufa, because life yake imekuwa tu depending on borrowing, kukaa, kusaidiwa. But this time amekuwa hapo hivyo, amesikia the story of Jesus, then anaona Jesus, anasikia Jesus anapita. So kwa hii place watu ni wengi, watu wanapita, ana shout Jesus amsaidie, but watu obviously wanamnyamazisha au kuna wenye wanamtusi, but hakunyamaza kwa sababu alikuwa anajua situation yenye ako ndani na anataka kutoka. So like alikuwa na hii anatamani kutoka kwa hii situation. Angekuwa tu yani asinikae tu nishazoea, but alitaka kutoka kwa hii position yenye alikuwa ndani. Akatafuta all means, anapita kwa watu, obvious wanamsukuma, wanamgombanisha, wanamtukana, lakini yeye haku give up. Alisema hii situation sitabaki, hii comfort zone yenye alikuwa ndani hakutaka kubaki hapo. Alifanya all means mpaka Jesus akamsikia, na at the end of it all akapata uponyaji kwa sababu alikubali kutoka kwa the comfort zone yenye alikuwa. Alikubali kutoka hapo kwenye alionekana tu hapa ndo mwisho. Alitaka atoke hapo na mwisho wa siku akapata uponyaji. Ingine ni kwa kitabu cha John chapter 5 verse 1. The man at the pool of Bethesda. This man amekuwa hapa hivi for almost 38 years. This man, watu wamekuwa hapo mahali wanapata uponyaji, lakini yeye amekaa hapo kwa sababu haezi, hakuna mtu mwenye angemuinua kumpeleka mahali kwenye alikuwa. Ikafika mahali mpaka like anaona tu yani watu wanakuja wanapona, lakini yeye hapo ndo mwisho wake. Mpaka wakati ambapo Yesu alikuja na kumuuliza nini anataka, yeye anasema hana mtu wa kumtoa. Yani mpaka yani ameona tu ni hapa ndo mwisho wake. Yani yeye haoni kama atapona. Sasa kwa yake ilikuwa tu kuona watu wakipona, lakini wakati Yesu aliingia na kumpata mahali pale, uponyaji wake ilikuwa hiyo siku. Ingine ni wakati the paralyzed man, wakati Yesu alikuwa anafundisha huyu the paralyzed man alikuwa amekuwa paralyzed kwa muda. Hana, hapo ndio maisha yake imekuwa kuomba. Ukiwa paralyzed hakuna kitu utafanya, unategemea watu kukusaidia. So amekuwa kwa hii position for long. So wakati ambapo alisikia Yesu ako mahali, wakampeleka. Wakati Yesu anamuuliza unataka nini? Yesu akaona kuwa like ametaka taka sana kupona. Akamwambia imani yako imekuponya. Angechagua kubaki hapo, angepona. Angechagua kuona hey, sijai simama hii miaka yote, nitasimama kweli, hangewahi simama. Lakini aliona hapana, mi sitakaa hii maisha. Venye wamesema niamke, akaamka kuchukua vitu zake, na hivyo ndo vile uponyaji wake ilitendeka. Sa jioni ya leo ningependa kuwahimiza kila mmoja ambaye unanisikiza ya kwamba mahali ambapo umekaa, mahali ambapo umejiweka kwa hii situation, unaona ni kama umefika mwisho, unajitabiria vitu zingine, ati mimi nakuanga na ulcers, ati ulcers yangu. Ulcers si yako, venye unaiconfess ndio ni inakuja like inakuwa yako, kwa sababu kwa mapigo yake tulipata uponyaji. Wakati daktari anasema, oh, unajua kwenyu mnakuanga, hiyo maneno ambayo anasema, hiyo ni ripoti ya daktari, na Mungu anasema nini kuhusu the situation yako. Usikuwe kwa hii situation yenye unaona ni kama hii ndio mwisho yangu na mimi niko tu sawa vile niko. Ukatae, usikubali uko tu sawa, yani wewe uko comfortable mahali ambapo uko. Tunapata story ya Abraham in the book of Genesis chapter 12 verse 1. Abraham, Mungu akamwambia that atoke, aache familia yake, aache kila kitu. Abraham aliacha familia yake, Abraham aliacha maisha mazuri, Abraham aliacha security yenye alikuwa nayo nyumbani kufuata kile ambacho Mungu amemwambia. Hiyo yote alifuata kwa sababu akafuata na nini the promise of Mungu yenye promise yenye Mungu amemwambia. Angekubali, angesema ai, mi siwezi enda huko hivyo, maybe nitauliwa huko hivyo, sina familia. Alichoose kufuata kenye Mungu amemwambia, kuacha all the comfort nyumbani na kaenda na kafuata kenye Mungu amemwambia.
So jioni ya leo usikubali yani kuonekane ni kama kwenye mi niko tu sawa, unataka kusaidiwa lakini unaona tu nikitoka naeza teseka. Ati nikitoka acha tu nikae hapa nimezoea kuomba. Mungu amekuita, anataka utoke mahali ambapo uko. Kutoka in a comfort zone inaweza kuwa si rahisi kwa sababu umezoea tu kukaa, kubeg, lakini hapa kama Mungu ndiye amekuita, anataka utoke hapo, atafungua njia ya venye atakusaidia kwa njia zote. In the book of Joshua chapter 1 verse 9, tunaambiwa, the Bible inaongelea about don't be afraid, kwa sababu the Bible inasema don't be afraid kwa sababu wakati unatoka in your comfort zone, hapa ni mahali ambapo umezoea kukaa, umezoea kutulia, hauna haraka, hauna stress. Sa wakati unatoka in this comfort zone, utakuwa na pingamizi, utakuwa na mashida mingi, lakini Biblia inasema don't be afraid for I am with you. God is not a man to lie. Anaposema that do not be afraid, atafungua njia. In the book of Matthew chapter 14 verse 29,
Lucidchart makes intelligent diagramming easy and helps your best ideas become
hii ni wakati ambapo Peter alikuwa in the boat.
Start from scratch.
Wamekaa tu pale kwenye maji, wamekaa kwa boat, walikuwa wanavua samaki. Peter wamezoea yani in a shallow place. Wamezoea kukua in a shallow place wakivua samaki. Hapo ndo kwenye wamezoea na wanapatanga. So like imekuwa mazoea, wamekuwa in a comfort zone, like this is the life that yani nimezoea. So the time Jesus anamwambia that wasongeshe boat ndani kilindini, wavue, waweke nyavu zao, akaona ni kama yani ni ngumu kwa sababu amezoea hapa in the shallow waters, na Mungu anamwambia move, atoke in the comfort. So this night I want to encourage you that move from your comfort zone. Utoke mahali ambapo unaonekana yani uko tu sawa, hicho kidogo chenye unapata tu mimi niko sawa nayo. Mungu maybe hata hiyo si the plan of God kwa maisha yako. Mungu anakuwazia makubwa. Wewe unaona tu hapa mahali ambapo uko sawa. So move from your comfort zone, allow God to direct you, because anatuambia in Joshua 1:9, do not be afraid. In the book of Philippians chapter 3 verse 13 to 14, Paul anatuambia that forgetting what is behind and straining towards what is ahead. So tunapotoka from our comfort zone, tusiangalie nyuma, kwenye nimetoka it was more better. Wanaisraeli walipotoka Egypt, walikuwa wakipatana tuna kakitu kadogo, wanasema afadhali kwenye tulitoka. So tunapotoka kwa our comfort zone, tunapoamka tumeamua we are moving forward, tusiangalie nyuma ati nyuma nilikuwa napewanga ya bure, tusiangalie kwenye tuko, yani kwenye tulitoka, tuangalie mbele, to focus mbele kwenye tunaenda, kwa sababu great things are ahead. Kitabu ya mwisho, Luke chapter 5 verse 4. Put out into. So hii ni wakati ambapo Peter wanafunzi wa Yesu walikuwa washaenda, wamefika mbali. Then Jesus akatokea mbele yao akitembea ndani ya maji. Wengine wakadhani ni ghost, wakashtuka. Yesu akamwambia do not be afraid. Peter alikuwa na imani, akamuuliza can I come? Jesus akamwambia come. I bid you come. So Peter alichukua hiyo, alitoka from the boat. Pale kwa boat kulikuwa sawa, kulikuwa comfortable, maji haiwafiki, but akachukua hiyo nafasi, Peter akatembea ndani ya maji kwa sababu alitoka from the comfort na akaweza kufanya miujiza ya kutembea ndani ya maji. Angekuwa na ile woga ya mimi niko tu sawa hapa, hangewahi tembea juu ya maji. So tonight I want to encourage you that move from your comfort zone. It may look fine, it may look okay, it may look like niko tu sawa, but move from your comfort zone. God is calling you that the situation that you are in, the sickness that unasema una confess ni yangu, umesema tu niko sawa, dawa zitatibu.
Mgonjwa unasema hii ni ya familia, yani you are comfortable with it. God is saying move from your comfort zone. Utoke kwa hiyo kiwango ambacho unajiona tu uko mdogo. Mungu amekuita, you are a great person like Joseph. Uko kwa familia ambayo unaonekana mdogo, hauonekani. Mungu anasema move from your comfort zone, toka hapo. Joseph having been like, alisema no to Potiphar's wife, alisaidia familia yake mzima. Joseph angekubali kenye Potiphar's wife alikuwa anamwambia, familia yake haingekombolewa, familia yake ingekufa hiyo wakati wa njaa, kwa sababu yeye ndiye alikomboa familia yake mzima. So tonight I want to encourage you that move from your comfort zone. Don't be comfortable from where you are, and God is calling you. Ningependa kuomba pamoja nanyi ya kwamba Bwana Mungu akawasaidie ukatoke katika hicho kiwango ambacho umefinyiliwa, hicho kiwango ambacho unaonekana yani hapo ndo mwisho, kwamba Mungu akakusaidie, Mungu akakuondoe katika hiyo hali. Usijione mdogo, usijione tu hapo ndo mwisho. Mungu Baba, nakuja mbele zako jioni ya leo na kushukuru. Thank you for the word that you have shared with us. Thank you for kila mmoja ambaye amesikiza. Bwana, ukatusaidie tukaondoke katika comfort zone that we have been, katika hii hali ambayo tumekuwa stagnant, ukatusaidie tukaondoke katika hii hali, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Asante sana kwa kunisikiza. Kwa majina ni Rebecca Happy na Mungu awabariki.